Wakina mama wa mkoa wa Mara kwa mwaka mzima wanajifungua wakina mama 93,339. Unapojifungua lazima upate huduma inayostahili.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Katika vituo ambavyo vimejengwa, vile vituo ambavyo vimejengwa havina sifa. Sifa na maanisha kwamba havina vifaa tiba, havina madaktari, havina madawa. Nitatolea mfano kituo cha afya cha Mliba. Kile kituo cha afya cha Mliba kilijengwa mwaka 1985. Lakini kile kituo mgonjwa anatoka umbali mrefu na kinahudumia kata saba, kata ya Nyanungu, kata ya Goronga, kata ya Kuihancha, kata ya Nyarukoba, kwa hiyo na kata zingine.
Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete atafuatiwa na Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe. Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu sana katika maisha yetu. Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya katika nchi yetu. Lakini pia nimpongeze Waziri wa Afya dada yangu Ummy Mwalimu, Naibu Waziri Dr. Godwin Mollel na wafanyakazi wote wa wizara hii kwa jinsi wanavyoendelea kupambana kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, niendelee kumpongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa alizozifanya katika mkoa wetu wa Mara. Mheshimiwa Rais alikuja mwaka jana katika mkoa wa Mara, tulimuomba CT scan. Mheshimiwa Rais akiahidi anatekeleza, na sasa ametekeleza, ametuletea CT scan mashine. Tunamshukuru sana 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 kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Mara na Watanzania wote wanaoishi Mara, tunamshukuru sana sana kwa sababu ile mashine, Mheshimiwa Spika, ni muda mrefu haikuwahi kuwa katika mkoa wetu, na wananchi wa mkoa wa Mara walikuwa wanatoka Mara kwa gharama kubwa kwenda kutafuta huduma hiyo katika mkoa wa Mwanza katika hospitali ya Bugando. Hivyo tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi hizo. Changamoto iliyopo tu pale, Mheshimiwa Waziri, tunakuomba, kuna miundombinu ambayo haijamalizika. Tunaomba ile miundombinu imalizike ili kusudi ile mashine iweze kufungwa na wananchi wale waweze kupata huduma hiyo kwa inayostahili. Mheshimiwa Spika, niendelee kumpongeza Rais wetu kwa jinsi alivyoendelea kutujengea vituo vya afya, hospitali, zahanati na hospitali za mkoa. Mkoa wetu wa Mara, vituo ambavyo vimejengwa, vituo vya kutolea huduma, tuna vituo 335. Hivyo ni jumla ya hospitali na vituo vya afya na zahanati. Katika vituo 335 tuna vituo 35 tu ambavyo ndo vituo vinakidhi mahitaji ya wanamara, ambavyo vina laza, lakini pia vinatoa huduma ya damu, lakini pia na upasuaji. Mheshimiwa Spika, ukiangalia uwiano ni mdogo sana, na ambapo huo uwiano wakina mama wa mkoa wa Mara kwa mwaka mzima wanajifungua wakina mama 93,339. Unapojifungua lazima upate huduma inayostahili. Katika vituo ambavyo vimejengwa, vile vituo ambavyo vimejengwa havina sifa. Sifa na maanisha kwamba havina vifaa tiba, havina madaktari, havina madawa. Nitatolea mfano kituo cha afya cha Mliba. Kile kituo cha afya cha Mliba kilijengwa mwaka 1985. Lakini kile kituo mgonjwa anatoka umbali mrefu na kinahudumia kata saba, kata ya Nyanungu, kata ya Goronga, kata ya Kuihancha, kata ya Nyarukoba, kwa hiyo na kata zingine. Na sio kwamba zile kata ziko karibu, umbali ni mrefu. Mgonjwa anatembea kutoka Kilomita 50 kuja tu pale kwenye kituo, lakini na kurudi pia kilomita 50. Kwa uwiano ukilinganisha ni kilomita kama 100 mgonjwa anatembea, lakini anapofika pale kwenye kituo anakosa huduma stahiki. Kituo hakina x-ray, kituo hakina ultrasound, kituo hakina maji, kituo hakina daktari, hata wa kituo pale hayupo. Mheshimiwa Ummy, mimi naamini kazi yako ni nzuri sana. Hebu tembelea mkoa wa Mara ujionee adha wanaoipata pale wakina mama wale wa mkoa wa Mara. Ni mbali sana. Na sio hicho tu, ukienda wilaya ya Bunda, kituo cha Bunda mjini pale hakina uzio, hakina generator, hakina ultrasound wala x-ray haipo. Mheshimiwa Spika, alisimama hapa mbunge wa Mwibara akasema kuna pesa zimeletwa milioni 300 kwa ajili ya kujenga kituo cha Kasuguti kule Mwibara, lakini zile milioni 300 hakuna yani hazijafanya ile kazi iliyopelekewa kujenga jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri utakuja utatueleza kwamba zile milioni 300 mama alizitoa zijenge jengo la mama na mtoto, lakini hazikufanya hivyo. Sasa sijui utatuletea zingine au utafuatilia zile ili tujue sasa nini hatima ya wale wakina mama wa Mwibara. Mheshimiwa Spika, mimi ombi langu ni kwamba tunakuomba sana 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 Mheshimiwa Waziri, tuletee madaktari, hasa madaktari bingwa hatuna. Lakini pia tunakuomba sana sana tuletee vifaa tiba katika vituo vyetu vya afya, lakini pia na hospitali. Tunakuomba pia tuletee magari Mheshimiwa Waziri kule kwenye mkoa wetu wa Mara. Wana Mara wanampenda sana mama, wanapenda sana nchi yao. Kwa hiyo tunaomba huduma zile ambazo zinaweza kupatikana kwa wengine zipatikane pia na mkoa wa Mara. Mheshimiwa Spika, niongelee jambo lingine ambalo mimi ninaliona kama ni gumu sana. Kwenye wizara hii kuna sera ya afya wanasema kwamba matibabu bure kwa watoto chini ya miaka 5, lakini matibabu bure kwa wazee na wamama wajawazito. Lakini hili jambo halifanyiki hivyo. Mama zetu, watoto wetu na baba zetu wale wazee ambao ni kuanzia miaka 65 na kuendelea, wanapoenda kwenye vituo vile vya afya au hospitali hawapewi matibabu bure, wanalipa. Sasa tunaomba hii sera tujue inatekelezwa vipi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba kuishia hapo, naunga mkono hoja.